Mtakatifu ametembea, ibada imechangamka, waimbaji wamechangamka, wamejaa Roho Mtakatifu, wanaimba katika ibada, maana wamejiweka kuwa dhabihu. Matatizo yanaishia tu hapo kwenye sifa. Unasahau hata kama ulikuwa mgonjwa, nashtukia unaanza kucheza. Unajua uwepo wa Mungu huwa ni wa ajabu sana. Ulimfanya yule aliyekuwa siku zote anakaa pale kwenye mlango ule mzuri wa hekalu akiomba sadaka, kiwete aliyezaliwa kutoka katika tumbo la mama yake, lakini uwepo wa Bwana ulipopita, watumishi wa Mungu Yohana na Petro wamepita, wakasema sisi hatuna kitu cha kidunia ambacho hata tukikupa hakiwezi kukusaidia, lakini tulicho nacho tunakupa kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, simama uende. Aliposimama na uwepo kule kwenye nyumba ya Mungu umechanganya, hakutaka kuhoji, akajichanganya, maana ametiwa nguvu mpya, maana haoni tena yeye ni kilema, amekuwa mzima, akajichanganya kwenye muziki wa watu waliojiweka tayari kwa ajili ya Bwana. Cheze, watu wanashangaa, hivi ni yeye yule aliyekuwa kilema? Wengine labda walikuwa wanakimbia wanaenda pale nje, hivi ni yeye? Ah, itakuwa ni yeye, mbona pale hayupo? Ibada zinakuwa yani, kwenye ibada humu ndimo tunakuja kuponea. Mimi wanamwambia mtu unaumwa mafua tu unakaa nyumbani, mpendwa, njoo kwenye ibada, humu ndimo kuna uzima. Mtu wa Mungu akitambua kwenye ibada, lazima matendo makuu ya kimbingu yanatokea. Atakuja ibadani na matatizo yake, atakuja ibadani na changamoto. Na nataka nikwambie, changamoto hazijawahi kuokoka, zipo hata siku ya Jumapili. Kama hujajiweka na nilikuwa kuwa dhabihu ya Yesu Kristo, utakaa nyumbani waabudu changamoto. Lakini wewe ambaye ni dhabihu, unajua mimi ni dhabihu, unajua mimi ni chombo cha Bwana, unajua mimi ni mtu wa ibada, lazima niende ibadani. Watakatifu wa Bwana, haleluya! Unasema changamoto kaa pembeni, mimi nakwenda kumwabudu Bwana. Wapendwa, haleluya! Yote yanawezekana kwa Bwana. Utaipenda ibada. Kuna mama mmoja mtoto wake aliamka anahalisha. Huyo mama yuko Morogoro. Kweli kabisa, mimi utakatifu naupenda. Mungu nisaidie niwe mtakatifu. Owe! Ye mama alikuwa ni hatari. Utakatifu utakufanya uwe hatari. Hata kama unajiona wewe ni wa kawaida, kwanza wewe sio wa kawaida. Kwa nini Mungu aokoe vitu vya kawaida? Anaokoa watu kama wewe ambao sio wa kawaida. Watakatifu wa Bwana, haleluya! Wapendwa, haleluya! Haokoi okoi huyu anaokota okota tu kama ameenda kuokota jalalani. Kwa kazi kubwa ile ya msalaba, nafikiri angeokota okota. Anaokoa watu muhimu kama wewe. Wapendwa, haleluya! Kila hatari. Akachukua mtoto wake. Leo si ni Jumapili, changamoto ya kuharisha imetokea wapi? Inaenda. Anafika njiani, alikuwa anatembea kwa mguu. Mtoto akafa, kufa kabisa. Unajua kufa. Kumbe umekufa, tunaenda tu ibadani. Enda na mtoto wake. Akaenda akakaa kule nyuma. Sifa imepigwa, kila kitu kimeendelea, na marehemu ameshikilia. Na changamoto anayo, lakini yuko ibadani. Changamoto wewe zilete ibadani, zinatatuliwa hapa. Yesu anatembea. Mchungaji naye amechachamaa huko na injili, piga injili ya moto, haleluya! Alafu anamaliza, wenye matatizo wote njoo. Anainuka mama wa watu na mtoto wake, akaenda akamweka miguuni kwa mchungaji hivi, hakutaka kueleza kwamba huyu amekufa. Akamweka hivi, Mchungaji kuangalia mtoto hana uhai. Baba, katika jina la Yesu, Baba, kwa mwanao Yesu Kristo, rudisha uhai, rudisha uhai, rudisha uhai. Mtoto kutiri kutiri kutiri. Leo ni afisa, nikawa ni somi, leo ni afisa, yuko huko linamtumikia Mungu wake na bado linakula mema ya nchi. Unataka ule mema ya nchi, uwe mtakatifu, sio ya kijiko cha shilingi 100,000. Alafu kisha kuilamba ile sukari na nini asali, unafanya watakatifu wa Bwana, haleluya. Ni mama wa siku nyingi kidogo, fikiri hata mimi ananizidi umri sasa hivi, ni mkubwa kwangu. Kwenye zile sabuni za zamani, wengine hapa labda hamkuzisikia, wakati ilikuwepo sijui kampuni gani inaitwa sijui nini, sabuni adimu, na alikuwa ameajiriwa humo kwenye hiyo kampuni. Watu matajiri wanaenda wanamuhonga hela ili awape sabuni waende kuuza kwa bei, awape kwa bei nafuu ile ya kampuni, wao waende kuuza. Mama yule alikataa kata kata. Utakatifu unalipa na chenji inabaki. Walikasirika, wakaenda matajiri si wanamiliki na silaha, chukua bunduki, huyu mama tumfyeke atoke hapo, waingie wengine, tuweze kupata sabuni, sukari na nini na nini, tuendelee kutajirika. Walipoenda hata siku hiyo akwenda, wakaenda kumuua mwingine maskini,